CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Kwa masuala ya barabara, labda zahanati, kumbe sasa tumepata elimu kwamba tunaweza tukaanza tukatengeneza barabara. Inaweza kuwa mbovu, kumbe jamii tumepata elimu kwamba tunaweza, mimi kama mwana Red Cross tunaweza kufanya nini, ushawishi ili kwamba tutengeneze barabara kuelekea zahanati yao ya kwenda kijiji kingine, yani mawasiliano, si ndio? Kwamba tupate mawasiliano mazuri, au edha shambani, edha wapi, kwa ajili ya kuchukua mazao. Kumbe naweza kuhamasisha sasa mtu, tukaelewana, tukaanza kutengeneza kwa nguvu kazi.
Katika maisha ambaye nimetokea mimi, nilikuwa naishi kwa kutegemea, kwa kuwategemea watu sana. Kwa mfano, nilikuwa nategemea sana serikali. Lakini nilikuja kupata mafunzo kwa kupitia chama cha Msalaba Mwekundu kwamba hata sisi wananchi wakishirikishwa kuna jambo wanaweza wakalifanya. Kwa mfano labda kuna shughuli zozote zinahitajika zifanyike, tukishirikishwa tunaweza bila kuitegemea serikali.
Kwa sababu ya shida ya madarasa, unaweza ukakuta hata madarasa mengine unakuta mengine hata yamekamilika, yameezekwa, lakini hakuna milango iliyojitosheleza, milango imevunjika vunjika, hakuna ukarabati. Na mimi nafikiri zaidi tatizo kubwa ni kwamba miradi hii jamii haishirikishwi ipasavyo. Maana yake wanajamii wangeshirikishwa ipasavyo, wangejua kabisa kwamba mradi ule ama mali ile ni ya kwao, ni ya kwao kabisa. Wangeweza kumiliki na wangeweza kutengeneza ile miradi ikawa vizuri, yasingekuwepo na mapungufu kama hayo.
Changamoto mlizifanya kwa makundi makundi, leo hii tutazipitia kwa pamoja ili wote makundi yote yaseme kweli hizo ndio changamoto zinazotukabili kwenye maisha yetu ya wanakijiji hapa Makame, ili taarifa itakayoenda kweli iwe ni ya kwenu tusiye tukaandika ya kama tulivyojifunza kwamba lazima jamii ishiriki katika kutatua changamoto zao au katika kutathmini changamoto gani ziko nazo, na pia jamii iweze kushiriki kwenye miradi ya maendeleo itakayokuja.
Nilikwenda Makame huko kwa wanapotoka watu wengi. Tukuta mradi mmoja umepelekwa pale unasaidia kujenga choo ya mfano. Na huwa naisema kila siku. Nilipokuwa nataka niingie kwenye choo, mtu mmoja akanivuta, bwana, hiyo choo sio imara sana. Lakini hoja nikawa nataka wale wakati inajengwa ile choo, hawa watu walishiriki kujua uimara wa ile choo pale. Na baada ya kujengwa hiyo choo moja ya mfano, zimejengwa ngapi hadi leo? Kwa sababu mpango wa mradi ilikuwa ni kwamba baada ya kujenga choo moja ya mfano na kuweka kile kibuyu chirizi cha kinaitwa chirizi, Kiswahili chake chirizi, basi wananchi wote sasa watakopi kujenga vyoo vya aina hiyo. Kwa miaka mitatu wamejenga vingapi?
Kijiji kizima.
Yaani pale center ambapo ndio kiliwekwa cha mfano, vimeshajengwa vingapi? Yaani ninachotaka tunapokwenda kushirikishwa au wanapoenda kutufundisha hapa, uelewa wetu uongezeke.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.